Unataka tu kuibalance hapa, pengine hata headline unayo. Unataka tu source ya Yanga ije basi jambo liende. Kama umenisikia vizuri, ratiba yangu niliyotoa hapa ni ya mwezi Disemba eh. Kama mmenukuu vizuri, nilitoa programu ya timu kipindi hiki cha Disemba. Januari sijagusa chochote. Nilikwambia Disemba programu yetu ilivyo. Lakini nitakuwa muongo kama sitagusia hilo swala la usajili. Dirisha dogo litafunguliwa mwezi wa kwanza eh? Tarehe 15 nafikiri eh? Yes. Na of course mashabiki wetu, wanachama wetu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu dirisha dogo la usajili. Unajua tofauti ya Yanga na timu nyingine za Tanzania, na hii niko very serious, sifikiri kama natania hapa. Tofauti ya Yanga, mashabiki wao na mashabiki wa timu nyingine, mashabiki wa Yanga wanajua mpira sana, sio kidogo. Ziko timu nyingine zinaweza kuwa na shida alafu zisijue shida yao ni nini. Yaani wewe tu timu ina shida lakini hujui shida ni nini. Ila Yanga ikiwa ina shida, kila mtu anajua shida ni kitu fulani. Mimi most of the message ambazo napokea sasa hivi ni kuhusu dirisha dogo. Idadi ya message hivi, nilikuwa naingia kwenye press hapa kwenye gari, nimefika tu hapa, mtu kanipigia. Sasa bwana, sikiliza, kuna mchezaji nimemuona anaweza. Nikamwambia shekhe, anamuona kocha au wewe? Wewe mwambie tu mapendekezo yangu hayo. Mwamba anakanipa kadi, namba yake ya kadi ya wanachama. Nikamwambia sawa, hii timu ya wananchi, sawa bwana, napokea maoni yako, nitayafikisha. Lakini kimuundo Yanga inafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Hizi message, mijadala ya wanachama inaonyesha ni kwa kiasi gani wanahamu timu yao iendelee kwenda juu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wala sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Have some hii discussion bwana, of course tuongeze kitu fulani pale na nini, sio kitu kibaya. Lakini kimuundo sasa, ripoti ya usajili anayo Mwalimu Pedro, atashirikiana na wasaidizi wake na atatukabidhi. Kuiweka tu hiyo clear, tayari ripoti yake ameshaiwasilisha kwa ofisi ya mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu. Ameshawasilisha ripoti yake, ameshawasilisha maeneo ambayo anahisi tunatakiwa tuyaboreshe, na ameshawasilisha wachezaji ambao anaamini tunatakiwa tuwatoe kwa mkopo wakapate changamoto sehemu nyingine. Yanga ina squad kubwa, wako wachezaji kama nilivyokuambia hapati muda wa kucheza. Kwa ripoti ya mwalimu imehusisha vitu vingi. Kwa hiyo inafanyiwa kazi. Inafanyiwa kazi. Na uzuri sisi hatusajili kwa mihemko. Kama ripoti ipo, mchezaji yupo, nafasi ya kumsajili ipo, tunamsajili. Tutasubiri tarehe zifunguliwe tumuingize kwenye mfumo. Eleweke vizuri hapo. Kama nafasi ipo, taratibu zinaturuhusu mchezaji huyo labda tushazungumza naye, ameshasaini mkataba wa awali, tutasubiri tu kumuingiza baadaye. Hatasubiri sisi pressure eti siku ngapi kabla, hapana, kwa sababu dirisha dogo linakwenda sambamba na mechi mfululizo. Yaani dirisha likifunguliwa ile tarehe 15 kuna mechi zinafuatana, huenda za ligi hapo, kuna Champions League. Kwa hiyo unamhitaji players ambao utamuongeza au utawaongeza kwenye timu yako. Unawahitaji tukifika Cairo wakazungumze. Yaani tukifika na Al Ahly, bwana shika jezi twende pale. Kwa hiyo tunaangalia possibility hizi. Mara ripoti imekuja mapema na uongozi unafanyia kazi. Ikitokea chances za mtu kupatikana mapema, tutamchukua mapema kweli. Kama akamaliza mkataba huko aliko, ni free agent, mkataba wake unaisha Disemba, tutamchukua mapema ili apate muda wa kuja kutrain na timu azoee mapema. Kipindi hiki hapa sio kipindi cha content kwamba tufiche fiche hapa content.
Njooni mdownload kwenye app mlipie. No. Kitu cha muhimu sasa hivi hapa ni timu iungane vizuri. Tukifika Misri tupambane kweli na Al Ahly tukiwa na hawa wachezaji ambao ripoti imeelekeza na Mungu ajalie tuweze kuwapata. Kama kule kabakisha miezi 6, taratibu taturuhusu kuongea naye, sababu wako wachezaji of course kwenye timu zao ibakiza miezi 6. Taratibu zinaturuhusu kama Yanga kuzungumza na huyo mchezaji. Kwa hiyo tukizungumza naye tukiona tumeelewana, klabu yake inafungua mlango wa kumuuza, tunapeleka hela, tunamnunua. Kwa hiyo dirisha hili uongozi uko bize kweli kweli. Mnaweza msimuone injinia sura yake mahala popote, mnaweza msimuone Arafat mahala popote, ila jueni wako bize kweli kweli kwenye dirisha hili la usajili. Karata mara tuicheze hapa ni karata ambayo tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa karata dume ya kutugea mafanikio msimu huu. Kwa hiyo viongozi wako bize. Kuhusu huyo mchezaji ambaye umesema wa Anjani Ima Mengo Emmanuel wa TRA kapteni. Yanga inachukua makapteni. Hiyo kiukweli ndugu yangu taarifa yake sina. Mimi kama msemaji wa timu taarifa ya huyo mchezaji uliyesema sijapewa. Kwa hiyo najua bana Emmanuel kwanza taarifa yake sina. Huyo uliyemsema wa TRA taarifa yake kwenye idara yangu haipo. Kwa hiyo kama sijaletewa maana yake labda kama CEO anafuatilia sijui, lakini mimi nazungumza kile ambacho kipo kwenye meza yangu, nimeshapewa na CEO hichi kakizungumza. Kwa hiyo mchezaji sina taarifa naye. Umemuuliza mchezaji gani mwingine? Elie Mpanzu Kibisawala. Huyo ni mchezaji wa watu shekhe, na taarifa yake pia sina. Sina taarifa na huyo mchezaji uliyesema Eli Kibisawala Mpanzu, sina taarifa naye, ni mchezaji wa timu nyingine, sijui mkataba wake huko vipi huko. Kwa hiyo si busara kumzungumzia, lakini ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, anaweza kuwa anapitia nyakati hizi ups and down, lakini ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, lakini sina taarifa naye na ni mchezaji wa watu, tuheshimu wachezaji hawa kwenye mikataba yao wabakie huko huko. Swali imeisha eh? Swali lingine kiongozi. Yao ni mchezaji wa Young Africans Sports Club, ni mchezaji halali mwenye mkataba wa Young Africans Sports Club, ila Yao aliondolewa kwenye registration kwa sababu alipata majeraha. Kwa hiyo ni mchezaji wa Yanga. Yaani inaanzia kwamba Yao ni mchezaji wa Yanga, sio mchezaji mpya. Ni mchezaji wa Young Africans Sports Club mwenye mkataba na mchezaji anayelipwa kila mwisho wa mwezi. Lakini tulimtoa kwenye usajili kwa sababu alikuwa na majeraha. Sasa swali lako unasema akishapona hiyo Januari au Februari, namba moja, ripoti ya mwalimu inasemaje? Anamhitaji Kouassi Attohoula Yao au hamuhitaji? Na kama anamhitaji, patakuwa pana watu watatu kwenye eneo hilo. Atakuwepo Yao, atakuwepo Izra, atakuwepo na Kibwana. Je, mwalimu anaona kuna ulazima wa kuongeza mtu wa watatu au atapunguza mtu? Jambo la kwanza, Kouassi Attohoula Yao, tunachosubiri sasa hivi ni ripoti kutoka kwa fitness coach. Mchezaji ambaye ametoka kwenye injury ni ngumu mno kumkadiria kwamba akishapona atarudi. Hakuna doubt kuhusu quality ya Yao, hamna mwenye doubt hiyo, sio mimi, sio wewe, sio mtu mwingine yoyote. Even coach Pedro anajua quality ya Yao, lakini hapa tunazungumza kuhusu mchezaji kutoka kwenye injury kubwa kama ya Yao na kurudi kwenye quality yake ambayo yuko nayo. Sometimes inatokeaga wachezaji wa namna hii wanachukua miezi mingine kwenye pitch kurudi kwenye quality yao. Yaani anapona, alafu anahitaji muda wa kucheza sana ndio upate quality yake. Kwa hiyo nao tunasubiri ripoti ya fitness ikituambia kwamba mchezaji huyu ameshakamilika 100%, mwalimu atakuwa na namna yake ya kumchunguza Yao tactically, sasa kuangalia level yake imefika wapi, alafu yeye anatugea sisi recommendation yake kwamba sasa huyu mnaweza kumuingiza kwenye usajili, nitamtumia. Sasa hivi si hayupo, si tunamlipa, si mchezaji wetu, hatuna shida na hilo. Kwa hiyo ikifika January, dirisha linavyoendelea, uongozi utasubiri recommendation ya mwalimu kuhusu Kouassi Attohoula Yao. Amefika kwenye level anayohitaji yeye, tumuingize kwenye usajili au tumuache aendelee kufanya naye mazoezi au tumtoe kwa mkopo apate muda wa kucheza. Yote yanaweza kutokea hayo, it depend na nini mwalimu atakirecommend kwa Kouassi Attohoula Yao. Nafikiri nimejibu vizuri swali lako. Swali la pili, tumeshakwenda kabisa robo finali. Ni hizo mechi mbili tu za Ahly. Sasa hivi tunavyowaza sisi hivi ndivyo hivyo Ahly naye anawaza hivyo hivyo kwamba hizi mbili na Yanga hizi mimi nichukue pointi zangu nikae kileleni nifuzu. Mechi za mwisho nicheze bila pressure. Ndivyo iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimekaa kimtego. Wale FAR Rabat na JS Kabylie na wao hivyo hivyo wana mechi zao mbili, lakini masikio yao macho yao ni mechi ya Yanga na Ahly. Kitakachopatikana kwenye hizi mechi mbili, yani hizi pointi 6, kama atavuna mmoja zote, mmoja atavuna 4, tutagawana tatu tatu, ndiyo itawapa taswira FAR Rabat na JS Kabylie nini wakifanye kwenye mechi zao nyingine mbili za mwisho. Kwa hiyo it's very tricky. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yes, lazima tujipongeze na tushukuru kidogo ambayo tumekipata, lakini bado target yetu ni twende hatua ya robo finali. Robo finali hauendi kwa kushinda mechi moja na sare mechi mbili za kwanza. Nimetoa mfano sehemu last season tulikuwa na pointi 8 sisi. Yaani maana yake tulioga na mjini hatukwenda. Msimu uliopita pointi 8 tulioga vizuri kabisa, lakini hatukwenda mjini. Ukifanya research utagundua kwamba tulianza vibaya, mechi mbili za kwanza tulifungwa na Al Hilal hapa, tukafungwa na MC Alger, tukaanza vibaya, pengine tukashindwa kuqualify. Kila mtu ana nadhari yake. Mwingine anasema tungempiga Al Hilal hapa nyumbani tusingekuwa na ulazima wa kusubiri mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger. Mwingine anasema ile mechi ya mwisho ile ile ya nyumbani tungeweza kufuzu. Ndo hesabu za ninge ninge hizo. Sasa hivi tumeanza vizuri alhamdulillah, tuna pointi 4. Sasa isiwe tena mkosi, tunaanza vizuri tunamaliza vibaya. Mungu atuongoze tuanze vizuri inshallah na tumalize vizuri. Tumeshaanza vizuri tukamalize vizuri Champions League. Kwa hiyo hii mikutano ambayo tutaifanya na viongozi wetu wa matawi, tutakapokuja kwenye ground kucheza mechi zetu hizo, kuchangamshana, tunakuja kuonyeshana chocho, njia za kupita kuelekea mechi ya Al Ahly, hizo mechi mbili. Kwa hiyo kwa upande wangu haya ndio ambayo nimewaandalia ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa nikaribishe maswali kama yapo.